Siku ya jana tarehe 22 ilikuwa ni birthday ya Rayvanny. Sasa kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea. Hata yeye moja kwa moja kwenye Insta story yake alikuwa ameandika na kusema kwamba zawadi ambayo anaitaka wana siku ya jana ilikuwa ni pesa tu na sio kitu kingine. Lakini pia tunaenda kwenye ukurasa wa mke wake ambaye ni FAHVANY, akawa amemwandikia ujumbe na kumwambia happy birthday my only one husband.
Sasa meneja wa Diamond Platnumz nikimaanisha Babu Tale bwana ametoa zawadi ya kuweza kutaka kushoot video ya mwanamuziki kutokea Tanzania ambaye ni Founder TZ ambaye ameonekana katika mitandao ya kijamii akitrend sana kutokana na nyimbo ambazo anakuwa anaimbaimba.
Akamtagi pale Rayvanny, nakupenda sana kila siku za maisha yangu. Namuomba Mungu atujalie na atutimizie kila hitaji la mioyo yetu. Na kuombea mafanikio mengi katika kazi zako mume wangu.
Ameahidi kumpa ofa msanii huyo Founder TZ ambaye msanii huyo bwana alimwambia kwamba alikuwa ana ndoto ya kuwa na brand kubwa kama msanii maarufu zaidi barani Afrika na anataka kuwa kama Diamond katika wimbo wake mpya uitwao Nitokaje.
Nakupenda na kuthamini na nakuheshimu. Pia tusameheane pindi tunapokoseana. Binafsi naomba tu univumilie maana nina mdomo sana. Na kingine mume wangu, simu yako kushika siachi, hilo ulijue.
Lakini pia Babu Tale kaingia kwenye IG yake ya Instagram na kuwa ameandika anatamani kumuona hata kwenye majukwaa ya tamasha la Wasafi Festival ukiachilia hilo, lakini pia ameahidi kumsaidia
Hayo ndo maneno ambayo alikuwa ameandika FAHVANY kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na birthday hiyo ilifanyika na kitu ambacho alikuwa anakitaka zawadi za moja kwa moja ilikuwa ni pesa, na ndio maana akawa ameweka namba yake ya simu pale kwa yoyote ambaye atataka kumtumia ataweza kumtumia.
lakini pia ameahidi kumsaidia kuanzishia mpaka video, na kwa yeyote yule anayemfahamu amlete katika ofisi za Wasafi Mbezi Beach, Dar es Salaam ili aweze kuweza kumsaidia kufanya kitu hicho.
Lakini katika muziki wa Bongo Flava kulikuwa kuna makundi mawili ambayo yametaka kuweka na kufanya collab ya wimbo wao mmoja ambao utakwenda kwa jina la Maokoto. Tunajua Ijumaa hii Billnass pamoja na Marioo wanakwenda kuachia ngoma yao ya Maokoto, lakini pia makundi mawili makubwa ya Bongo Flava hapa Tanzania nikimaanisha Navy Kenzo pamoja na Mabantu wanaungana kuleta jamu mpya mwishoni mwa wiki hii. Msanii na mtayarishaji wa muziki Atnarir bana na ambaye anaongoza kundi la Navy Kenzo amedokeza ujio wao wa kuweza kuachia ngoma hiyo wakiwa na Mabantu. Hii ni Bongopods, endelea kuifuatilia, lakini pia Zedad that's my name. Ukisubscribe channel yetu utakuwa umetisha sana.